Naomba niwakumbushe kwamba mmesahau kundi moja muhimu. Kundi hilo ni sisi wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi. Nasema hivi kwa sababu wabunge tunayo nafasi ya kipekee sana kuweza kuhamasisha na kutoa elimu sahihi kwa jamii kuhusu chanjo ya COVID-19. Lakini hadi sasa wadau wa afya hawajakutana nasi kama wabunge kutupa aidha elimu ya COVID, ugonjwa wenyewe wa COVID-19 au elimu kuhusu chanjo ya COVID-19. Wakati sisi ndio moja kwa moja tunapokea maoni na maswali kutoka kwa wananchi kupitia aidha mitandao ya kijamii, WhatsApp, simu, message na kadhalika. Hapa yenyewe leo wakati nimeketi hapa nimepokea message za DM Instagram. Kuna mama mjamzito amekwenda kwenye kituo cha afya cha Mwino, anataka kuchoma chanjo, amekataliwa, ameambiwa hawezi kwa sababu ni mjamzito. Kaniandikia mimi message, ananiuliza, "Mheshimiwa, samahani, eti ni kweli siruhusiwi? Naomba nisaidie jibu." Sasa mimi nitamjibu vipi ikiwa hatujapatiwa hiyo elimu ambayo ingetuwezesha nasi tujibu kwa usahihi, ili tusiwe sehemu ya kupotosha au kujibu kile ambacho tunadhani, ili nasi pia tusije tukageuka wale ambao aliyosema Mheshimiwa Waziri, wabobezi wa afya waliosoma kwenye vyuo vya WhatsApp, Google, YouTube na kadhalika. Kwa hiyo mimi naomba nitumie fursa hii kuomba sana kwamba kundi la wabunge ni kundi muhimu, na sisi kama wabunge ni nafasi yetu kuwa sehemu ya historia ya kumuunga mkono rais mwanamke wa kwanza, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika kufanikisha azma yake ya utekelezaji wa chanjo ya COVID-19. Kwa hiyo naomba sana mtusaidie, mtuwezeshe ili nasi tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa hapa naomba niseme kwamba wote tunafahamu chanjo ni hiari, sawa? Chanjo ya COVID-19 ni hiari. Lakini nafasi yetu sisi kama wabunge hatupaswi kutumia hiari yetu sisi ya chanjo kuwakosesha wengine hiari yao ya chanjo. Sijui nirudie hapo au mmenielewa? Naomba nirudie. Kwa nafasi yetu sisi kama wabunge hatupaswi kutumia hiari yetu sisi ya chanjo ya COVID-19 kuwafanya wengine wakose kutumia hiari yao wao ya chanjo ya COVID-19. Na ili tuweze kufanya hivyo, ni lazima mtusaidie, mtupe elimu sahihi ili nasi tuwe sehemu ya kuhakikisha kila Mtanzania anatumia hiari yake sahihi ya kupata chanjo ya COVID-19. Hapa naomba nitoe mfano kidogo kwenye swala la kuelimisha jamii. Shirika la Afya Duniani WHO linatuambia kwamba kila inapokuja chanjo yapo makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la wale ambao hata useme nini wao wanakwenda kuchanja. Mimi nipo kwenye hili kundi la kwanza. Yaani hata uniambie nini, mimi nilikuwa nishaamua yani kuchanja na chanja. Yaani hata uniambie nakuwa zombi sawa, nakuwa vipi sawa, kundi la kwanza. Lakini lipo kundi la pili ambalo wao hata uwaambie nini hawataki kuchanja. Nalo lipo. Lakini lipo kundi la tatu ambalo ni wengi zaidi, wao bado hawajaamua kama wachanje au wasichanje. Kwa hiyo mimi ningependa kushauri kwamba hebu tuweke nguvu kubwa kwenye hili kundi la tatu. Tusipoteze nguvu sana kwenye hili kundi ambalo wanapinga kwa sababu ni wachache. Tuweke nguvu kubwa kwenye hili kundi la tatu ambalo ndio wengi. Wanataka kuchanja lakini bado wana maswali, bado wanajiuliza. Mfano mimi kwenye wiki hii yote iliyopita, vijana wengi sana kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wananiambia sisi tuko tayari kuchoma chanjo, lakini tukienda wanatukatalia kwa sababu ya makundi. Nimeona tu jana tamko, tunashukuru sana Wizara ya Afya chini ya Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima wameruhusu moja kwa moja, na mimi nikabeba nikawapelekea kwa kuonyesha kwamba lile kundi liko very fragile. Sasa sisi tuhakikishe tunaziba ile gap, yani tunabana kikweli kweli, hata lile kundi dogo ambalo hawataki hawawezi kupotosha. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumeliwezesha hili kundi ambalo ni kubwa, ambalo bado halijaamua kuweza wao wenyewe kuchuja Na kubaini upotoshwaji na kutokufuata upotoshwaji. Kwa mimi ningeomba sana kwamba hebu tujitahidi tuweke nguvu kubwa kwenye kuhakikisha hili kundi kubwa la watu ambao bado hawajaamua kama watachoma au hawajachoma, tuwape nyenzo za kuwawezesha kufanya maamuzi sahihi ili watumie hiari yao sahihi ya kuchoma chanjo ya COVID-19.